Mwaka 2023 pato la Taifa lilifikia shilingi bilioni laki.
Na familia yangu ambayo Mungu amenibariki naweza kuiendesha kupitia hii kitu. Lakini sio mimi peke yangu, nchi yetu pia. Ukija kwa masuala ya kodi. Kwa hiyo tunawashukuru wafadhili kwa kuichagua nchi yetu, sababu hii ndege ikiuzika nchi yetu inapata mapato pia. Hiyo ni ya pili. Ya tatu sasa nikamalizia kwamba umetuheshimisha pia, sababu kwa zoezi kama hili, kwa mazingira haya ya viwanda, nafikiri ni kiwanda cha kwanza hapa Tanzania ambacho kinahusika na uzalishaji wa hizi ndege jamii ya Skyleader. Kwa hiyo nawakaribisha sana, bei zetu ni nafuu, ndege zetu zina running cost zake ziko very cheap, na hizi ni ndege mpya kabisa, tofauti na watu walivyozoea wengine, ndege zinatoka nje zinakuja zinatumika, lakini ndege imekuja tumeizalisha hapa ikiwa mpya kabisa. Tunahakikisha usalama asilimia 99. Hiyo moja nitamwachia Mwenyezi Mungu.
Kwa wawekezaji labda unawaambia nini sasa? Hii imeanza, wengine ambao wanatazama saa hizi, wengine wapo humu nchini, wengine wako nje ya mataifa mengine, nini ujumbe wako kwao?
Mimi nawakaribisha kwanza nchini kiujumla. Upokeaji wa nchi yetu, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya Tanzania ya viwanda kuendelea kukua. Nashukuru sana. Tunapokea feedback njema sana kutoka kwa wakurugenzi waheshimiwa. Siku zinavyozidi kwenda, wawekezaji wengi na wengi wanaendelea kuja. Sababu pia hii ni hatua yetu ya kwanza.
Siku zinavyoenda tunatamani kuendelea kufanya uzalishaji wa ndege ambayo itapakia watu wanne mbeleni mpaka watu 10. Kwa hiyo ni project ambayo tumeanza nayo, tutaangalia wito wa Tanzania. Kwa Tanzania tunaomba watupokee katika hili swala ili tuweze kufanikisha na sisi ndoto zetu.
Super. Super.
Mtazamaji wa Daily News Digital, kama unavyotuona tuko ndani ya ndege ambayo imetengenezwa hapa hapa nchini Tanzania, uko mkoani Morogoro. Niko na Lilian Petro ambaye ni mhakiki ubora. Sasa hapa tunazungumza naye, atatuambia ndege hii ni kiasi gani, inatengenezwa kwa muda gani, uwezo wake wa kuruka ukoje. Karibu Lilian.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, karibu kwenye ndege yetu hii tunaotengeneza wa Tanzania. Ndege yetu, ndege moja kuanzia inaanza kuundwa, I mean kuunganishwa bati la kwanza mpaka bati la mwisho kukamilika kuitwa ndege, tunatumia mwezi mmoja. Kwa hiyo inabaki finishing ndogo ndogo kama kupiga rangi na kubandika stika.
Na kwa ujumla pengine vifaa ambavyo vina ndege hii inakamilika mnavipata wapi?
Vifaa tunavyovitumia vya kuundia ndege, tunatumia vifaa vinavyopatikana hapa Tanzania. Rivets gani, toolbox, vyote tumenunua hapa Tanzania. Vitu ambavyo vinatoka huko Czech Republic labda ni misumari hiyo ndo tunatoa Czech Republic. Lakini vifaa vingine bit na rivet gun, hand rivets zote tumenunua hapa Tanzania. Kwa mfano kama compressor ile tunayoitumia nao tumenunua hapa Tanzania. Ndege yetu hii ni tofauti na ndege zingine kwa sababu ndege hii ni ya watu wawili na ni ndege ya kwanza kupatikana hapa Tanzania ambayo inaundwa na Watanzania, ni ndege ya kwanza. Na tofauti yake ni ndege ambayo inatumia petrol. Petroli hii ambayo tunaipata kwa Shell, sisi ndio tunatumia kuendeshea, kurushia ndege yetu.
Wewe katika kufanya hiyo kazi yako, pengine ni changamoto zipi hasa unakutana nazo kwenye majukumu yako haya?
Aha, changamoto zipo. Kwa mfano, unaweza ukakagua kitu na maybe rivet hizi kuna namna zinatakiwa zikae kwenye sheet. Then ukakuta kuna rivet haijakaa vizuri kwenye sheet. Na by then hiyo rivet ni ipo katikati ya zenzake. Kwa hiyo inanilazimu mimi kumwamrisha yule aliyetengeneza, aliyehusika kwenye maybe kutengeneza bawa, arudie ile kazi. Kwa hiyo atahusika kwenye kufumua rivets zote then kuanza tena. Kwa hiyo unakuta kuna delays zinazotokea. Kwa sababu kama tulikuwa tumefanya approximation kwamba baada ya mwezi mmoja hii ndege iwe imeshakamilika tukabidhisha kwenye mafundi rangi. Umeona? Kwa hiyo unakuta hapo hiyo delay inatokea kwa sababu badala ya kumaliza kwa siku hiyo, it means kwamba hadi kesho atakuwa anafanya nini? Hiyo kazi ya kufumua na kusafisha na kuanza kurivet tena ili asikosee.
Kwa hapo ni tayari kuondoka.
Mbabisha.
Kwa hiyo hapo nataka kuniambia wanakuwa madereva wawili ama nini? Maanake naona kuna gia mbili au inakuwaje huko?
Kwenye
Naona kuna hii na hiyo hapo and then na huko.
yeah, hizi ni pedals ambazo zinahusika kwenye inahusika kwenye brakes. Brakes. Yes.
Kwa maana huyu na huku naye anafanyaje?
Ni in case huyu amesinzia, huyu anaweza kuweka brake.
Koko. Sasa kama mimi ndio ya kwangu nataka kuendesha au niko nataka kusafiri na raia. Kwa hiyo mimi naweza kucontrol peke yangu bila huko, si ndio? Okay. Sawa.
Ila tu sehemu ya switch iko hapa. Kwa hiyo kama huyu amesinzia unaweza ukamsaidia.
Sawa. Sawa.
Yes.
Sasa lazima uwe unajua hicho kitu.
Ni lazima uwe unajua hata kidogo. Wanapokubali teknolojia, hawa wenzetu walioshaendelea wako tayari kutufundisha sisi wa Tanzania. Na wanapotufundisha sisi wa Tanzania ndo tunasema tunapata room ya kujifunza. Yes, kwa sababu tumeonyesha nia kwamba tunataka kujua vitu fulani. Ni kama sisi sasa tulivyojitoa kwamba sisi tunataka kujua uundaji wa ndege. Sio utengenezaji tu wa kuunganisha parts moja na parts nyingine, maybe wing na wing, kuziunganisha kwenye fuselage au kwenye body ya ndege. Hapana. Sisi tumeamua kujifunza kuanzia kuunda bati la kwanza mpaka kukamilika ndege nzima. Yes. Na pia tunashukuru kwa hao wawekezaji walioamua kuwafundisha Watanzania. Tunaweza kusema kwa nini hawakwenda Kenya, kwa nini hawakwenda Uganda, wakaamua kuja kuweka Tanzania, kuwekeza Tanzania. It means kwamba ni jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa jicho la tatu. Yes. Na pia tumshukuru Mama Samia kwa kuwapa nafasi hawa watu kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwa sababu kama Mama Samia angefunga milango kwamba wawekezaji wasije nchini, it means kwamba tusingekuwa na nafasi ya teknolojia hii kuwepo Tanzania, kwa sababu sasa hivi watu wa Uganda, watu wa Kenya wanashangaa how comes, kwa nini Tanzania sasa hivi wanaenda wakiendelea? Ni kwa sababu tumekubali kuendelea. Sawa? Na pia tuna rais ambaye ana support mambo ya maendeleo. Yes.
Mtazamaji wa Daily News Digital, ni Lilian Petro ambaye yeye ni mkaguzi ubora wa ndege hizi ambazo zinatengenezwa, ambayo ni ya kwanza imetengenezwa hapa nchini Tanzania. Wanaeleza kuwa mpaka sasa wana ndege 4. Umuhimu wa mkaguzi ubora unaofahamu. Ili kitu kiwe bora na kiwe salama lazima kikaguliwe. Ili kinaporuka, kwa maana kinabeba raia, kinabeba roho za watu, lazima kiwe cha uhakika. Huo ndio umuhimu wa mkaguzi ubora. Na hapa tumezungumza naye na ametueleza. Unalazimika kumwambia mtu fungua, rekebisha. Lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kile ambacho kinatengenezwa kinakuwa katika hali inayotakikana.
This is all metal airplane, two-seater with a powerful engine, Rotax. This airplane can be available for any customer from Tanzania or East Africa. Manufacturing of this aircraft, it takes approximately 1,700 hours. We are manufacturing aircrafts from the scratch, as our company has two facilities. One facility is in the Czech Republic, it's Air Operation Technologies Company, and the second facility is at the Morogoro Airport, Airplanes Africa Limited. We are now having a first shift. It means approximately 10 people employed at Morogoro facility. And for the near future, we are planning to make a wider team. It's not easy to build a team in Africa, but we see that absolvents from universities or technical schools can really train with us. We have our own process of training. Our company knows what exactly needs to be in production. Step by step, we are going further, and we wish that in very short time, our team can be doubled. We are customizing as a company our airplanes. Usually it depends on customer needs and wishes how the inside of the airplane, the equipment should be designed. The same is with the color. For this piece, we have designed full glass cockpit, and all new advanced technology is in it. The price of this piece of Skyleader 600 presented at Time Expo 2024 is $225,000 US ex-work price at Morogoro. Every time varies due offers. Up to now, we do not have set up the term for deliveries, but because our sales strategy is starting, but usually in Czech Republic, deliveries can be 8 to 10 months. It depends up to customization. Right now, we have 3 available airplanes in Tanzania waiting for new customer.
Ya Muungano wa Tanzania amekuwa akipambana kuhusu uwekezaji nchini, awe ndani ya nchi ama nje ya nchi, ni kuhamasisha uwekezaji. Yote haya ni kuhakikisha uchumi wa taifa na wa mtu mmoja mmoja unakuwa. Hapa akiwa nchini Tanzania.
Tumeshuhudia ongezeko la miradi ya uwekezaji ambapo katika kipindi kati ya Julai 21 hadi Juni 24 jumla ya miradi mikubwa ya uwekezaji 1350 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.2 ilisajiliwa. Miradi hiyo itakapokamilika inatarajiwa kuzalisha ajira 324,381. Kati ya miradi hiyo, miradi 866 inahusisha wageni, hali inayoonyesha mvuto wa mazingira ya uwekezaji yaliyopo nchini, na miradi 85 ni upanuzi wa uwekezaji wa awali, hali inayodhihirisha imani sio tu kwa wawekezaji wapya bali pia wawekezaji wa ndani. Ukuaji huo wa kiuchumi na kuongezeka kwa uwekezaji unasadifu kuimarika kwa diplomasia ya uchumi, ambapo milango ya masoko ya bidhaa zetu nje imefunguka, lakini pia tumeweza kuvutia mitaji na uwekezaji kutoka nje.
Na hapa akiwa Dubai.
This event is a result of the Tanzania participation in the Expo 2020 here in Dubai, where for the first time in history of this expo, Tanzania has put in place its own pavilion. This move has facilitated the holding of a series of meetings with prospective companies interested in doing business and investing in our country. Most of the visitors who visited our pavilion were interested to meet Tanzanian counterparts further for discussion and agreements. And for those who concluded the agreements and wish to join the business community in Tanzania, please be assured of my government's commitment to continue creating better environment for doing business.
Lakini je, Watanzania wanasema nini juu ya uwekezaji nchini?
Uwekezaji ni kitu muhimu sana kwa sababu uwekezaji unasaidia kuwapatia vijana ajira na vile vile serikali na inapata mwanya wa kupata pesa kupitia wawekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji waje kwa wingi katika taifa letu la Tanzania ili kuweza kufanya mambo makubwa kwenye taifa letu. Tanzania bahati nzuri ni sehemu salama, yaani ukiwekeza hapa tayari unakuwa umewekeza sehemu ambayo ni sahihi kabisa, haina uvunjifu wa amani, amani imetawala katika taifa letu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji waje kwenye taifa letu.
Nafahamu kwamba uwekezaji ndio maendeleo ya nchi. Ina maana wanavyokuja wawekezaji kuja kuwekeza nchini, kwanza tunajifunza teknolojia mpya, lakini pia tunakuwa tuko updated, lakini kingine pia inasaidia tunaweza kujitangaza vitu tulivyokuwa navyo, yani rasilimali tulizokuwa nazo katika nchi yetu tunaweza kuzitangaza vizuri. Kwa mfano wawekezaji wanavyokuja, automatic tunaitangaza mlima Kilimanjaro, tunatangaza mbuga zetu za wanyama kama vivutio vya nchi. Lakini pia wawekezaji wanavyokuja inaongeza pato la nchi. Inavyoongeza pato la nchi inasaidia na inawezesha pia vijana kupata ajira, maana wanapokuja viwanda vinaweza vikafunguliwa. Kwa hiyo viwanda vinavyofunguliwa automatic wazawa lazima wapate ajira. Na kingine pia tunapata teknolojia mpya, tunakuwa tunajifunza kwa wenzetu walioendelea. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoelewa kwamba uwekezaji ndio kitovu cha maendeleo ya nchi yoyote ile. Kwa hiyo tuwapokee wawekezaji wanavyokuja katika nchi yetu, tuwapokee kwa mikono yote miwili kwa sababu wanatusaidia. Tunajifunza teknolojia, lakini tunajifunza wenzetu jinsi walivyofanikiwa, lakini pia inasaidia tunapata ajira, watu wanaweza kupata, vijana wanapata ajira. Kwa mfano ukiangalia katika lile bomba la mafuta na huko Uganda na Tanzania, vijana wengi sana wa ukanda wa Tanga wamepata ajira kupitia bomba hilo la mafuta.
Hili ni moja tu kati ya mengi ambayo yanafanyika nchini Tanzania chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Daily News Digital haina ziada kufikia hapa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram ili ujifunze mengi. Mimi ni Zaituni Mkwama.